Na kwingineko, uongozi wa chama cha ODM kaunti ya Kilifi ukiongozwa na gavana Gideon Mung'aro pamoja na seneta Stewart Madzayo umeapa kulinda maslahi ya wanachama na wafuasi wake katika mazungumzo ya serikali jumuishi. Gavana Mung'aro amesema kuwa ODM itaunga mkono kuchaguliwa tena kwa Rais William Ruto wakati alipokutana na zaidi ya wagombea 600 wanaowania nyadhifa mbalimbali za kisiasa katika uchaguzi mkuu wa kitaifa wa mwaka 2027. Aidha, Mung'aro amepuuzilia mbali kauli ya mkuu wa baraza wa bodi ya barabara nchini Aisha Jumwa ambaye awali alitangaza nia yake ya kuwania tena wadhifa wa ugavana wa kaunti ya Kilifi, akimtaja kama mwanasiasa asiye na uzoefu ambaye hataweza kubadilisha uongozi wa kaunti hiyo.
Sisi kama Kilifi County nikiwa kiongozi wenu tumekubaliana, najua hata kwa chama kuna wale ni pro ODM, ni pro Belbase na kuna wengine kidogo bado wanayumba yumba na yumba yumba. Lakini sasa kama sisi kama Kilifi tumesema tuko kwa broad based government, si ndio? Si tumekubaliana? Wangapi wanasema tutakuwa broad based government? Nione.
Ile kamati yetu ya broad based kule, mimi nikiwa ndani kama mmoja wa wale watu kule ndani, nitahakikisha haki ya mtu wa ODM hapa haitalala hata kidogo.
Unataka tutoke na mlangoni ile ambao tumeingia nao tukaingia na dirishani, ama mnatakaje? Kwa sababu hawa wote hata wale wanazunguka wakitangaza ile upinzani wanataka kuunda nini?
Serikali.
Wanataka kuunda nini?
Serikali.
Na sisi tayari tuko kwa serikali ya muungano ndani. Sasa nataka tutoke, alafu na hawa jamaa sidanganye, acheni niwaambie. Hawa jamaa wote wanapiga kelele. Sasa ile wataanza kupigana, tukizubaa kama chama tutakuta hao kwa meza, sisi ndio tumeanza kutafuta dirisha ya kuingilia.